Dokta. Dokta. Sasa hizi.
Salama, vipi? Ushapata ile pesa?
Nimepata. Yeah. Vipi mzee anaendeleaje?
Kijana, unakumbuka nilikwambia mzee wako siwezi kumfanyia chochote mpaka ulete hii hela.
Nakumbuka.
Basi kwa sababu umeleta hii pesa, ngoja nikamfanyia utaratibu.
Ah, sawa, asante. Naam, dokta. Tayari?
Ya, tayari. Lakini kijana, kwanza nikupe pole.
Dokta, mbona sikuelewi?
Nimetanguliza kukupa pole kulingana na vipimo nilivyovifanya. Naona vipimo ni 0.0. Namaanisha baba yako amefariki.
Dokta, umeona sasa? Dokta, umeona? Haya yote umeyasababisha wewe dokta. Mimi nadhani bila kusaminisha pesa haya yasingetokea. Dokta, namtaka babangu. Popote nitakapomkuta lazima nimkate miguu yake.
Mdogo wa Mungu amejichanganya, amekula chuma.
Na tutaonana wabaya kwenye hili.
Yaani amemeza chote au kimebakia?
Hapa shule kuna kanuni na sheria.
Bila kuwa makini, sasa hivi ingelikuwa tunazungumzia mengine.
Niambie, mimi ni dada yako.
Na sikutegemea kunisimamisha hapo kwa kuzungumza maneno ya kipuuzi kama haya.
Mama, unaniharibia kazi mama.
Sasa sijajua tunaendelea kuwekeza ama la tunamaliza.
Namaanisha baba yako amefariki.
Naomba unisamehe, nahitaji sana msaada wako.
Kumbuka, nishakukataza kuchukua sheria mkononi.
Nakuonya na ninakusisitiza usinichafulie jina hapa kijijini.
Lakini kwa ninavyojiona siwezi nikapona kweli.
Sasa cha kufanya hapa, itabidi upumzike hapa, alafu baadaye tutajua tunafanyaje.
Namtaka baba yangu dokta.
Kijana.
Namtaka baba yangu.
Niachie kwanza. Kijana, hebu niachie. Niache kwanza. Hayo unayoyafanya sio muda wake hapa. Wala hii sehemu sio sehemu yake. Unachotakiwa kukifanya, wapigie ndugu zako, wape hii taarifa na mkachukue mwili wa baba yenu mkafanya utaratibu wa mazishi.
Dokta, hujui jinsi gani ninavyoumia. Yule ni baba yangu mimi dokta. Eh? Au kwa sababu mimi maskini ndio unanifanyia hivi?
Maskini. Sawa.
Nadhani chumba alichopo baba yako unakijua.
Hamna. Amepoteza dunia, namshuhudia na mwangalia. Nitafanya nini na sina pesa mnyonge?
Mdogo wangu Subira, pamoja na yote yaliyotukuta, ameanza kufariki mama yetu, na juzi tu hapa amefariki baba. Ina maana tumebaki wawili tu, mimi na wewe. Lakini baba kabla hajafariki alinipa usia. Aliniambia nikupambanie sana katika masomo yako. Hivyo basi, nakuomba mdogo wangu, pambana sana na masomo.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na nitajitahidi na sitakuangusha kwenye hilo.
Sawa. Na mimi nikuahidi nitapambana sana ili ufikishe malengo yako kama nilivyokuambia mwanzo. Kaka yako na maisha magumu sana, na baba yangu ameniachia mzigo mzito sana. Sijui, ila nitapambana. Naomba usiniangushe, kwa sababu isije ikaonekana leo kaka yako nakupambania halafu mwisho wa siku unakuja kufanya mambo ya kipumbavu. Sipendi na sitopenda. Nadhani unanielewa.
Nimekuelewa kaka.
Sawa.
Mada yetu ya leo ni matumizi ya madawa ya kulevya. Sawa eh? Madawa ya kulevya yana majina yake. Kuna miadarati, kuna cocaine, kuna drugs, kuna bange. Yote hayo ni aina ya madawa ya kulevya. Mchukue hiyo noti hapo. Sawa? Okay. Tunakwenda moja kwa moja kwenye maswali. Tulifundishana wiki iliyopita. Hiki tunachofundishana leo sio kigeni. Nategemea mtafanya vizuri kwa kuwa tushajifundisha. Nategemea mfanye vizuri. Sawa eh? Ndio. Ni madhara gani ya kiafya anayapata mtu ambaye anaitumia madawa ya kulevya? Subira.
Madhara anayopata mtumiaji wa madawa ya kulevya kama na saratani, kifua kikuu, homa ya ini na VVU.
Safi sana Subira, safi sana. Hivi ndio mimi ninavyotaka. Mtu yeyote yule kwenye kipindi changu napenda awe hivi. Unalikava vizuri na tunafanya vizuri. Congratulations. Mpongezeni jamani. Ni athari gani anazopata mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya? Athari zake ni hizi: upata homa ya ini, kifua kikuu, upata saratani, upata ugonjwa wa moyo, upata tena ugonjwa wa ubongo ambao utampelekea kufa kifo cha ghafla. Pia upata VVU kwa sababu wanatumia vitu vyenye ncha kali na kujidungia. Muda mwingine majibu yangu yasiwe yenye kusuasua, kwa sababu tunajifundisha nini madhara ya madawa ya kulevya na nini athari ambazo unazipata mtumiaji wa madawa ya kulevya. Sawa eh? Ndio. Twendeni tukafanye shughuli zingine kwanza.
Subira, naona unatoka shule sasa.
Be. Ndio, shikamoo.
Yeah.
Naona leo hapo live bila chenga. DSTV iko uwanjani. Hai.
Subira, imekuwa vizuri kukutana hapa. Mimi nina mazungumzo ya kuzungumza na wewe.
Unaweza kuzungumza.
Kwanza nikupe hongera sana kutokana na masomo ulionayo kwako.
Asante.
Lakini pia nikupe pole sana kutokana na tukio lililokutokea la kuondokewa na mzazi. Sasa hivi umebaki wewe na kaka yako. Kutokana na hali ya maisha mlionayo ni magumu sana. Hamupati kula mpaka kaka yako akaokote vyupa auze, ndivyo mtakapopata nyinyi kula. Sasa basi, mimi nataka nikusaidie ili utimize ndoto za malengo yako kwenye masomo kama utojali.
Nitashukuru sana kwa hilo. Maana kuwapata watu kama wewe hapa duniani ni wachache sana.
Subira, mbali na hilo, mimi nataka nitengeneze mahusiano na wewe.
Mahusiano?
Yeah.
Mahusiano gani?
Ninachomaanisha tuwe wapenzi kati yangu na wewe. Subira. Subira.
Bindashi. Bindashi.
Karibu.
Haya. Tulia. Mama. Mbona kama unataka kutoka?
Naenda Chikunda. Vipi?
Vipi Lupia nimemkuta?
Hayupo.
Kweli?
Nimeshakwambia hayupo. Unakuwa na shida gani?
Bi mkubwa. Mwambie mwanao achane na wanafunzi. Watakuja kumweka mahali pabaya. Hawa wanafunzi wamenoga nini? Eh? Akienda kwa mzee Mwangilo pale, ana watoto wazuri tu, tena wazuri, walishamaliza shule. Eh? Tena akienda pale akitangaza posa, anaoa bila wasiwasi kuliko hao wanafunzi.
Hebu ngoja kwanza. Hivi hayo mambo unayoongea unamaanisha?
Tulia. Mama, Mimi tena Selemani. Ninachozungumza ndo kinachofanyika. Live bila chenga.
Basi sawa. Kama una uhakika na unachokizungumza, wewe uliofanya ni ungwana tu. Tena ni ubinadamu. Yule mimi mwanangu, kwa hiyo nitakaa chini nitazungumza naye.
Tulia.
Ila
Basi ujumbe wangu mimi ni huo tu. Acha niende mama.
mtoto. Hewe mtoto mbea mpaka kisogoni unamuwasha. Nawaza niende safari yangu.
Ah, Subira wewe.
Oh, kaka.
Karibu.
Asante. Za saizi kaka.
Salama tu, habari za shuleni?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Kwanza nikupe pole kwa uchovu, lakini pia nikupe hongera kwa masomo. Maana kuna watoto wengi hawana bidii na masomo, ila wewe inaonyesha wazi kabisa utatimiza malengo yako. Hongera sana Subira.
Asante kaka.
Haya, tupo. Karibu.
Habari yako bwana ya Mungu?
Salama. Sasa mbona unafika unacheka cheka? Karibu.
Asante. Ya Mungu.
Una shida gani? Zungumza. Shida nini? Zungumza, shida nini?
Yaani usijue